Naam, habari kubwa kutoka nchini Uganda, tunaambiwa Thomas Kwoyelo, kamanda wa waasi wa kikundi cha LRA, amekwambia anashtakiwa nchini Uganda. Wanasema kesi iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu ya mtoto mwanajeshi aliyegeuka kamanda wa kundi la LRA, yani Lord Resistance Army, anakwambia imeanza kusikilizwa nchini Uganda. Thomas Kwoyelo anakabiliwa na mashtaka zaidi ya 90 ikiwa ni pamoja na mauaji, ubakaji na kuajiri watoto kuwafanya maaskari. Anakuwa kamanda wa kwanza wa kundi hilo kuhukumiwa na mahakama ya Uganda na kuashiria wakati mgumu kwa mfumo wa mahakama nchini humo. Wakati wa kufikishwa mahakamani mwaka wa 2011, Bwana Kwoyelo alikanusha mashtaka dhidi yake. Ametumia miaka 14 iliyopita kizuizini kabla ya kesi ambayo wachambuzi wa sehemu wanahusisha ukubwa pamoja na utata wa uhalifu unaodaiwa. Joseph Kony aliunda kundi hilo nchini Uganda zaidi ya miongo miwili iliyopita na alidai kuwa anapigania kuunda serikali inayozingatia amri 10 za Biblia. Kundi hilo lilikuwa maarufu kwa kuwakata watu miguu pamoja na mikono na kuwateka nyara watoto ili kuwatumia kama wanajeshi na utumwa wa ngono. Mamia ya maelfu ya watu walilazimishwa kutoka makwao kutokana na mzozo huo. Ulidumu zaidi maeneo ya kaskazini mwa Uganda mwanzoni, kisha ikahamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako Bwana Kwoyelo alikamatwa mwaka wa 2009 na baadaye Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kesi ya Ijumaa inakwambia inasikilizwa katika kitengo cha uhalifu wa kimataifa cha Mahakama Kuu ya Gulu, inayoonekana kama ni jibu la Uganda kwa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu huko The Hague. Bwana Kwoyelo aliwahi kufika kotini kama sehemu ya kikao vya kusikilizwa kwa kesi hiyo, lakini kesi hiyo imeahirishwa mara kadhaa. Mashahidi wengi wanatarajiwa kutoa maelezo yao ya kile kilichotokea mahakamani. Human Rights Watch hapo awali ilikosoa ucheleweshaji wa kesi hiyo na inasema kuwa ujumla kumekuwa na uwajibikaji mdogo wa uhalifu unaofanywa wakati wa mzozo wa miaka 25, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa vikosi vya serikali vya Uganda. Mnamo mwaka wa 2021, kamanda mkuu wa kundi la LRA Dominic Ongwen alifungwa jela miaka 25 na ICC ambayo iliamua kutompa kifungo cha juu cha maisha kwa sababu anakwambia alitekwa nyara akiwa mtoto na kufundishwa na waasi waliowaua wazazi wake. Bwana Kwoyelo anasema yeye pia alitekwa nyara na wapiganaji wa LRA katika miaka yake ya ujana alipokuwa akienda shule. Maelfu ya wanachama wa zamani wa LRA wamepewa msamaha chini ya sheria tata ya Uganda baada ya kuondoka na kulikana kundi hilo la waasi. Lakini chaguo hili halikutolewa kwa Bwana Kwoyelo na hivyo kusababisha shutuma kuwa kukanusha kulichochewa kisiasa. Wakati kesi yake ikiendelea, kuna waasi anakuambia kwamba ufadhili huo unaweza kuisha na kusababisha ucheleweshaji zaidi wa haki. Hayo yanaendelea kule nchini Uganda, mpenzi mtazamaji, na tukitoka Uganda pale tunasogea nchi jirani pale nchini Kenya. Tunakutana na hii taarifa ambapo tunaambiwa mahakama ya rufani nchini Kenya imeondoa maagizo ya kusimamisha hazina mpya ya bima za afya. Mahakama ya rufani imeondoa amri zilizotolewa na mahakama kuu kusitisha utekelezaji wa sheria ya bima ya afya ya jamii ambayo inachukua nafasi ya sheria ya NHIF. Wanakuambia katika uamuzi wao waliotolewa siku ya jana Ijumaa, majaji Patrick Kiage, Pauline Nyamweya pamoja na Grace Nyenge nakwambia walisema kutokana na kusitishwa kwa uzalishaji wa hazina mpya ya afya kuna hatari ya kweli na iliyopo kwa haki za afya za raia wengi ambao sio wahusika katika kesi, anakwambia inayosubiri mahakama zetu. Tunashawishika kuwa mkanganyiko hatari na madhara kwa wananchi wanaosubiri kusikilizwa kwa kuamuliwa kwa rufani hiyo ni suala gumu kwa waathiriwa na itakuwa na athari ya kuifanya rufani kuonekana vibaya, alisema katika hati hizo za mahakama. Wanasema kwamba tunasitisha amri za mahakama kuu zinazozuia utekelezaji au utekelezaji wa sheria ya bima ya afya ya jamii ya mwaka 2023, sheria ya huduma ya afya ya msingi ya mwaka 2023 na sheria ya afya ya kidigitali ya mwaka 2023, walisema majaji hao. Hata hivyo, kifungu cha 26 mkwaju 5 cha sheria ambacho yanakwambia kinaweka usajili wa changamoto kuwa sharti la awali la kushughulikia au kupata huduma za umma kutoka kwa serikali ya kimataifa na kaunti au vyombo vyake, na kifungu cha 27 mkwaju 4 ambacho kinamtaka kwamba mtu atapata huduma za afya pale tu michango yao kwenye mfuko bima ya afya ya jamii inasalia kusimamishwa. Hayo yanaendelea kule nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na mambo ya bima ya afya. Tukitoka huko tumalizie taarifa nyingine hii hapa ambapo ipo pale Afrika Kusini, ambapo tunaambiwa mnada wa vitu vya Mandela Afrika Kusini imetaka kuzuia uuzaji huo wa urithi huo. Serikali ya Afrika Kusini inajaribu kusitisha mnada wenye utata wa vitu 70 vya kibinafsi vya shujaa wa kupinga ubaguzi wa rangi Nelson Mandela. Anasema ni pamoja na seti ya vifaa vya usikivu, vitambulisho, zawadi kutoka katika viongozi wa dunia na baadhi ya mavazi ya rais wa kwanza wa demokrasia kama vile mashati yake ya Madiba. Anakwambia binti yake mkubwa Makaziwe Mandela anapiga mnada bidhaa hizo nchini Marekani. Anasema lakini serikali ya Afrika Kusini inasema bidhaa hizo ni mali ya taifa hilo. Chini ya sheria ya nchi, vitu vinavyochukuliwa kuwa vya urithi wa kitaifa haviwezi kuchukuliwa nje ya Afrika Kusini. Wakala wa rasilimali za urithi wa Afrika Kusini SAHRA, chombo cha serikali kilichopewa dhamana ya kulinda historia na utamaduni wa nchi hiyo, kilisema kuwa kimewasilisha rufani ya kuzuia uuzaji huo. Ombi hilo limeungwa mkono na Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni. Waziri Zizi Kodwa amesema anaunga mkono kesi hiyo kwa ajili ya kudumisha urithi tajiri wa nchi hiyo. Aliongeza kuwa anakuambia kuuzwaji wa vitu hivyo muhimu, kwani Mandela ni muhimu kwa urithi wa Afrika Kusini. Kwa hiyo ni muhimu kwamba anakuambia tuhifadhi urithi wa rais wa zamani Mandela na kuhakikisha kwamba uzoefu wa maisha yake wa kazi unabaki nchini chini ya vizazi vijavyo. Serikali iliipanga mnada huo uliotangazwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 2021 ikisema kwamba baadhi ya bidhaa zilizopendekezwa kuuzwa ni sanaa za kitaifa. Kama matokeo, mnada wa awali ambao ulikuwa umepangwa mwaka 2022 uliahirishwa na vifaa vya kisheria vya miaka miwili vikafutwa. Mwezi uliopita Mahakama Kuu ya Pretoria hatimaye ilimpa Bi Mandela idhini ya kuuza bidhaa hizo, anakuambia ikipinga hoja ya serikali kwamba ni za urithi wa kitaifa. Hii hapa ni Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hii, fanya hivyo. Neno zuri hili hapo kama unavyoliona limeandikwa subscribe, kwamba kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, utaona limeandikwa fuatilia, wewe libonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii chaneli, unakuwa unapokea taarifa kama hizi kila.